Shiriki haya mashindano ya level hii ya kimataifa kwa mara ya kwanza nafikiri. Mlitarajia kupata fursa kama hii?
Kwa sisi aisee, kufika hapa ilikuwa ni ngumu sana, kama sio mkuu wa mkoa au rais wetu ilikuwa yani, kwa sababu kufika hapa ni gharama kubwa, yani kwa sisi na sisi hatuna kipato kikubwa, ni ngumu sana ilikuwa kufika hapa.
Haya mashindano ya kimataifa kama haya ya Afrika mlikuwa mnayafahamu?
Tulikuwa tunayafahamu kwa muda mrefu, lakini ilikuwa njia ya kufika hapa ndo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu inahitaji gharama kubwa
na mipango mingi, kwa sababu naona mnajaza email, sijui vibali, sijui kitu gani,
Lazima uwe na FIM. Kama sisi mkuu wa mkoa ametusaidia, kwanza tumepelekwa hadi Mount Meru, tumepimwa kila kitu, kila kitu, yani ni gharama ilikuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, shukrani zimuendee kwanza mkuu wa mkoa wangu wa Arusha na Mungu amlinde pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefurahi na ndoto zetu zimekamilika, kwa sababu tulikuwa tunatamani kweli, lakini jinsi gani tungeweza kufika hapa.
Zimekuwa ni dakika 20 za moto za mwisho, fainali ya mashindano makubwa kabisa haya ya kimataifa ya mbio za pikipiki ambayo yanafanyika ndani ya jiji hili la Marrakesh nchini Morocco.
Walikuwa wanayafahamu mashindano haya ya kimataifa kama haya ya pikipiki ya Afrika, lakini kupenya sasa na kuingia kule ilikuwa shida, lakini leo wanaiishi ndoto yao kupitia wale wote ambao wamehusika. Na hapa tukimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Simon, wewe unashughulika na shughuli gani ya kupatia kipato mbali na kuendesha pikipiki ambayo ni kama hobby yako au interest yako?
Mimi shughuli yangu haswa kamili, kwanza mimi ni fundi wa kutengeneza pikipiki na pia ni nafanya nauza spare parts za pikipiki na ofisi yangu ndogo kupitia ile Samia Motocross Championship. Imenifungulia njia kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu ile mimi nilikuwa mshindi namba 3. Katika kushinda ile hela nilipata almost milioni 5. Yani ilinisogeza kwenye maisha yangu, ilinipigisha hatua sana kupitia ile hela.
Shughuli zako hizi za ufundi?
Za ufundi na mambo ya ofisi, yani niliboresha ofisi yangu kidogo, ilikuwa kidogo, sasa hivi imekuwa kidogo kubwa kupitia ile mashindano.
Kwa nadhani nyota yako ilianza kuonekana kupitia Samia Motocross.
Yes, yani niliona kama Mwenyezi Mungu alimleta Paul Makonda Arusha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.